Jaribu kuhug nani? Una hug nani?
Babe, shida ni gani?
Badala ukuje na gari, wewe unakuja na wheelchair.
Babe, usikie.
Nataka kukaa na yeye.
Haya, tumaesana.
Na tena akiwa kwa hii hali, he is vulnerable. So saa hii siwezi mwacha akiwa kwa hii hali.
Haya, to my son again. Na swali ya mara ya
Hebu achana na chali yangu wewe msichana.
wewe msichana, wewe. Msichana.
Nitawapiga saa hii.
Oh, msichana wewe.
Mom, ni venye tu na kurespect lakini huyu ningempiga.
Enda, enda. Enda, enda usae wake mzima wako mzima wako ni kiwete.
Huyu
Sasa
Enda usae wako
nitampiga.
babe.
Here with you.
Okay.
I'll take care of you, okay?
Usae wako mzima.
Sawa babe.
Enda. Wewe hata ni mlevi. Sijui unakuja kufanya nini na huyu ni huyu.
So sasa
Unajua kama unatoka nje ya Kenya, wanajua uko na kitu umejiwekea. Na unajua wasichana wengi wanafuata pesa.
Sali, sasa unaongea na Queen, anafanya kazi na Honest Show.
Hata saa zingine hawakuwagi na haja na ndoa, unaona? Unaona tu umewarife na wanajua uko na pesa.
Na niko Jomo Kenyatta International Airport na nimeambia ulikuwa unafaa kukujia mtu hapa.
Wakisema hakuna mtu atakuacha.
Eh, niko nakuja boyfriend yangu.
Utafanya nini? Sitakuwa tena mwanze kusukumana makofi.
Okay, uko side gani?
Ushajua mam, wa watatu kuna mmoja
Sawa basi, hebu kuja kama unaenda 1C
Eh,
atakubali.
Kama wote ulikuwa unawaambia I love you,
utatupata hapo.
ni sawa, wacha nikuje.
I love you, kila mtu I love you.
Sawa.
Mama,
Na watu
Sawa.
mama, mama, ni mambo ya vijana.
wakuja wasema ulinipromise kunioa, ulinipromise kunioa, ulinipromise kunioa.
Sali amesema anakuja, ako hapa tu anakuja.
Sawa.
So unaona kama kunaweza tokea shida fulani hivi, mwanze kusukumana, ni kesi, ni kustakiwa, ulinipromise upendo, umenitupa. Tutafanya nini ikifika hapo wote watatu wanakwama kwako?
Sasa ndio that's why nimeita leo Queen, yeye ndiye afanyanga leo test honest na yeye ndiye atanisaidia kufanya tujue nani wa dhati na nani si wa dhati. Eh.
Yeah, mimi ndo nitamsaidia tuone kama kuna mwenye
Oh.
atapass mtihani. Juu hii ni mtihani wako.
Ni kweli.
Kama walikuwa namjua akiwa sawa
Mzima, bado mzima.
So tuone kama akiwa kwa hii hali watampenda.
Watampenda.
Guys, watapita mtihani. Watapita mtihani guys. Unaona kama atapita?
Wasichana wa siku hizi, wasichana wa siku hizi ni ovyo.
Ndio.
Na ndio sasa. Hello babe.
Unajaribu kuhug nani? Una hug nani?
Babe, shida ni gani?
Badala ukuje na gari, wewe unakuja na wheelchair.
Babe, usikie kwanza.
Ehe, hebu niambie.
Hivyo hivyo ndio salamu.
Ah ah, hebu niambie.
Hata huwezi pea heshima mamangu.
Ah, mama, habari yako?
Eh?
Habari yako? Oh.
Eh.
Ehe.
Unatupa maua huku alafu unaniambia habari yako.
Sasa eh?
Ah ah, sasa si mam nimeshtuka, sasa nisishtuke.
Unagusa maua ya nini?
Ama nikuulize mapenzi ni nini?
Imagine, hebu uliza.
Mapenzi ni kupenda mtu vile yako.
Wewe ndio naambiwa ulikuwa unakuja kunini?
Wewe uzuri yangu kwako ilikuwa gani?
Sasa mimi nilikuwa na kuongojea ukuje vizuri na wewe unakuja na wheelchair.
Kwani nimekuja vibaya?
Sasa acha nikuulize, acha tu niulize tu swali ya maana.
Ubaya yangu ni gani?
Ni mimi utanilea? Hebu angalia, hebu check me. Niangalie vizuri. Ni mimi utanilea ama ni wewe nitakulea? Hebu niambie.
Hizo siku zote nimekuwa nikilea nikiwa hivi. Sasa hii nimefika hapa hivi kwa uwanja wa ndege, unajifanya unijui, unanikana, unaniambia nitakulea ukiwa hivi. Ni nini sijakufanyia?
Sijakukana, lakini sasa mimi nitamanage aje?
Ni nini sijakufanyia kwa maisha yangu? Mom, huyu msichana nimekuwa nikimfanyia kila kitu.
Msichana, umepora kijana yangu akiwa US.
Yeah.
Sasa vile amefika Kenya juu ako kwa wheelchair humtaki tena.
Mam, hata mi sijampora.
Mbona zile pesa alikuwa anakutumia huku kwa unanitumia?
Pesa amenitumia sijakataa, lakini sasa anakuja aje akiwa hivi?
Unalete kwangu. Angekuwa anakutumia pesa unalete kwangu kama hauna haja na kijana
Anakuja
Babe,
yangu.
aje akiwa hivi?
nikuulize kitu moja.
Anakuja aje akiwa hivi? Watu wanakuja na
Akiwa namna hii namna gani?
Ni makosa yangu, ni makosa yangu.
magari kubwa, si makosa yako, lakini sasa msichana
Eh, ajali ina
Msichana.
mrembo kama mimi,
kinga.
Msichana.
hebu niangalie vizuri,
Unaweza kuwa sasa unapendeza hivi, unaweza kuwa sasa unapendeza hivi.
Nakuuliza msichana.
eh? Hebu niangalie vizuri.
Msichana nakuuliza msichana, wewe umesaa?
Ni besha lakini napita.
Umesaa wewe?
Ah, ah, bado bado, eh.
Umesaa? Bado. Unajua mtu anasaaga kiwete. Afadhali huyu wangu amekuwa hivi, ni ajali alipata akiwa mkubwa hivi.
Lakini mama, usiniombee nizae kiwete.
Unaweza saa kiwete kutoka kwa tumbo yako.
Shida ni mbona angekuja akiwa vizuri, mbona anakuja na nini wheelchair?
Ha? Unataka nitupe huyu wangu?
Atakuwa ananibeba na wheelchair?
Unataka nitupe huyu wangu juu amekuwa nini?
Sawa, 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 sawa.
Ameumia. Msichana.
Sali, Sali.
Ha? Unaongea hivyo na hujawahi saa.
Nakusikia, nakusikia.
Mimi nilikupenda vile ulikuwa, si ndio?
Kazi yako ni kuita watoto wa mama viwete.
Mimi sijamuita hivyo, ni venye amekuja kwa condition yake.
Mimi nimekuanga vizuri.
Alafu mimi bado ni msichana, bado mimi ni mrembo.
Condition gani? Si ulikuwa unasikia unakula pesa, unasikia utamu ya pesa ya huyu.
Ah, ah, mam, bado mimi
Sasa
Vile
ni mrembo na bado
urembo.
ulisikia utamu ya ukula pesa, si ulisikia utamu ya kumuona akiwa hivi.
nahitaji kunini.
Eh? Si ulisikia utamu ya ukula pesa, kairetu.
Nilisikia mam, lakini sasa mimi siwezi itikia kukaa na mtu akiwa hivi.
Kasichana. Kasichana.
Sali, nimesikia ukiitwa Sali.
Mimi siwezi itikia. Ehe.
Mbona unakuja like Mbona unafanya hivyo?
Sijamfanyia kitu, lakini mi nilikuwa na expect saizi amekuja na
Unamfanyia hivyo kwa nini?
Sally, nini nimekunyima kwa maisha yako?
magari, amekuja na pesa, tuende tusherekee, tupige sherehe, tufurahie, mi ni mrembo wake.
Na siri alikuwa anakutumia umeinvest wapi?
Ona venye mi ni mrembo, alafu sahii
Senye pesa alikuwa anakutumia
We are still partying.
unaniambia aje?
umeinvest wapi?
Ah, ah, alafu sahii unaniambia aje ati niende sasa mimi sahii ati niende nimtake care, ati nianze kushughulikia kiwete. Ona, hebu
Lakini pesa si kasichana. Unajua airport sijui kama kuna security. Unajua unaweza wekwa ndani wewe.
Mam, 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 ni venye sitaki kukukosea, ni venye sitaki kukukosea heshima, lakini huu kijana, hebu muangalie, ona, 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 ona mam.
Usijaribu kuumiza mtoto yangu. Unasikia wewe msichana? Wewe msichana, tafadhali pea kijana yangu heshima. Pea kijana yangu hata kama umemfora ameisha. Wewe nakwambia wewe msichana ukicheza hapa airport tuko na security, utalala ndani.
Hey. Hey. Mimi hata nasikia tu
Utalala ndani.
Mam, mam, mam,
nasikia joto inanipanda kwa
Usiniumizie kijana,
mam, mam,
mwili, eh?
unasikia?
mam. Sally,
Usiumize kijana yangu.
Hey.
Sally umefika hapo umenikana, juu mimi ni kilema saa hii, si ndio?
Pesa umekula, umesikia utamu ya ukula pesa.
Ah, mi nayo sikutaki sahii, mi siwezi kakutake ukiwa hivi.
Sasa unaweza ingia ingia.
Na pesa iko wapi?
Mimi siwezi,
Yenye alikutumia iko wapi? Siweke hapa kwa mkono
Wewe kwanza huyu kwanza ni
nishatumia,
tukainvest.
nani? Mimi simjui.
nishatumia.
Wekelea kwa mikono yako tukainvest.
Iko wapi? Sina hata mimi mwenyewe sina.
Ulitumia na wanaume wengine kwa kunywa pombe na wanaume ukanunulia wanaume pombe ama ulifanyia nini?
Wanaume wa gani? Wanaume wa gani? Na nilikuwa na yeye peke yake, ni venye hakuwa, alafu anakuja tu hivi na next nimuitikie.
Ungefaa umuaccept juu ulikula pesa yake.
Eh, nani?
Ungemuaccept the way he is. Ulikula pesa yake.
Mam, na venye niko mrembo hivi alafu niambie ati niende nianze kutekea kiwete.
Urembo utapeleka wapi?
Mimi nayo siwezi tekea
Haya, sawa, sawa,
Na
kiwete.
mimi
sasa ukipata bwana mwingine akuwe
Jitoe.
ni kiwete, si ndio?
kiwete,
Mimi ni kiwete saa
Mimi nayo
utafanya nini?
hii.
ati mimi
Utafanya nini?
Mimi ni kiwete saa hii. Baby imeisha saa hii, mimi ni kiwete.
over my dead body. Tupa.
Sawa, Sally ni
Hutaki kiwete tena.
My dear.
sawa.
Hey.
Kiwete hutaki tena.
Sally ni sawa.
Ah, sitaki. Kwanza hata hii maua nilikuwa nimekuletea, kaa nayo.
Sawa, Sally, Sally,
Sana.
Sally.
Kaa nayo. Mimi nayo sitaki kiwete.
Wewe msichana, wacha nikuambie.
Hey.
Msichana, enda uzae, ukizaa mtoto mzima uambie Mungu asanti. Huyu wangu achana naye, ameumia, ameumia akiwa mkubwa hivi.
Huyu wako
Wewe unaweza beba, unaona hii tumbo yako hii inaweza beba kiwete na ukalea.
mimi mama, acha nikuambie, huyu naye mi simtaki kuanzia leo.
Unaweza beba kiwete na ukalea, nakwambia mimi.
Mimi hata sikujui.
Hii tumbo yako inaweza beba kiwete msichana.
No, usiwahi ni eh?
Msichana.
Usiwahi nipigia na hata
Sawa, Sally. Hata sioni kama
Msichana.
sikujui.
Kuja pole pole.
Sally, kama unipendi hata mawa yako siyataki.
Eh, oitaki
Kuja pole pole msichana.
Shika ndio hiyo. Yes.
oitaki ni unataka kunirudisha, unataka kunirudisha,
Huyu ni
Sitaki.
eh?
wangu.
Unataka
Sasa
Huyu ni wangu.
kunirudisha.
nakuona movie yako yenye unataka kufanya.
Sawa.
Eda, eda, eda ukatafute wako.
Ujua ananipandisha pressure, nasikia pressure inanipanda.
Eda ukatafute wako ambaye sio kiwete.
Eh?
Eda ukatafute wako.
Hey, una guy yeah, huyo ni wako mam, lakini sijakataa.
Huyu ni wangu huyu. Huyu ni kijana yangu. Lakini ujue hapa kwa hii tumbo unaweza beba.
Yeah. Hata mi nitatafuta wangu.
Ni sawa.
Unaweza beba right from kwa tumbo akiwa hivi.
Sally, mimi kitu naweza kuambia
Eh, niambie nisikie.
ni shukuru Mungu kama bado uko uhai na unaweza tembea. But kesho isikufiche sana.
Huyu hata unamuongelesha nini?
Sasa hawa ni wasichana wale ulikuwa unaniambia.
Huyu anafaa kuingia ingia, unafaa kuwa
Nani?
Sa
Oh, bro,
umemfukuza.
sa
Wewe kwanza wewe sikujui.
bro, ni wewe alikuwa anakudate ama ni mimi?
Kijana wangu.
Mimi najua mpoa
Ni mimi.
Kijana
wake, wewe si hata
Ehe.
yangu.
sio mpoa wake.
Unajua mpoa wake ni
Hawa ndio wasichana wale watatu.
Eh, mimi najua mpoa
mgani?
Huyu ni mmoja wa wale
wake, wewe sio mpoa
So
watatu hawa.
wake.
juu unajua mpoa wake tufanye harambee ama?
Wewe sio mpoa wake. Wewe sio mpoa wake.
Ako wapi?
Mpoa wake
We.
Ai.
anaitwa Sanaa. Wewe kwani wewe nani?
Huyu ni mmoja wa wale watatu unaniambia
Huyu ni nani huyu? Huyu hadi ni nani?
Huyu ni boyfriend
ulikuwa nao.
Alikuwa
yangu.
Huyu
mmoja, alikuwa mmoja.
Walter.
mmoja wa hao.
Yes.
Nasikia beshte yako anasema sana sana ni nani?
Wakora. Wakora.
Okay, Sanaa
Huyu ni mkora. Wale wanamagamaka wakitafuta wanaume wale wako na pesa wawasubuse kwa hii dunia.
ni girlfriend yangu mwingine mwenye nilipata after nishapata huyu. Sasa ndio naona Sanaa ni huyu ndo anamjua kama muri yangu.
Na ako wapi?
Sanaa hata sasa anafaa kujua kama nishafika.
Sasa unipe namba yake basi, kama huyu ashafail mtihani, nipe namba yake tu ni mcall tu saa hizi.
Si unaona huyu ni mkora, amekula nyama sasa ndiye amekuja kukuita kiwete hapa.
Nani ni mkora mam?
Hebu ona mdomo vile amekula
Wewe hata wewe sikujui.
Mam, ni venye sitaki kukuharibia heshima, mimi si mkora.
nyama. Unaona? Unaona vile amekula nyama, ametoka kukula nyama.
Na hata yeye mwenyewe anajua mimi si mkora.
Ametoka kununuliwa nyama na wanaume alafu anakuenjoy.
Hey.
Ndio hii 07.
Hey. Huyu hata naweza mpiganisha nimrushanishe huko. Huyu
Kijana yangu umpige. Kijana yangu saa wako.
ni venye sitaki tu mambo
Saa yako, saa wako kasichana.
Naitwa Sana.
mingi.
Na hata Sanaa.
Kasichana saa. Ujue uchungu ya kusani nini?
Hebu acha tuone huo mwingine mwenye anampigia tuone kama ni mrembo
Saa.
Wewe hata
Saa.
kunishinda.
tukujui
Si
Ai, we bro.
wewe.
unaona vile amejichora?
Wewe ni wa kukaa, wewe ni wa kukuja.
Bro. Hey.
Ona kijana yangu huyu ndio ulikuwa unaniambia ni bibi.
Tawafinyia finyia saa hii ujue natoka ghetto.
Wewe ni wa kukuja.
Atakuja kuchora tattoo kwako
Ai.
Hey.
ama atakuja ukua bibi huyu.
Mam.
Sasa Sana. Unaongea na Queen.
Ni huyu, ni hao ulikuwa unaniambia hawa ni mmoja wa hawa watatu.
Nafanya na Honest Show.
Mimi nitawanyonga nyonga mkiwa wawili.
Wa kukufora.
Na nimepewa namba yako.
Ati unajifanya ati wewe ni ndugu yake, ni ndugu
Ai.
Nimeambiwa kuna mtu ulikuwa unafaa kukuja
yake vipi?
Haki wasichana wasichana wengine.
hapa Jomo Kenyatta. Yeah. Uko side gani?
Mimi huyu hata hangekuja kwangu huyu. Huyu hangekuja.
Niko hapa around
Sawa mam,
Hayuko
karibu na
nakubali makosa yangu.
qualified kukua kwangu huyu.
hapa pa departures.
Mam, nimekubali.
Ebu kuja kama unakuja Terminal
Na ndio kwa maana mam,
Hata kama ungeniletea takataka kama hii ya kamsichana kama haka.
1C, 1B hapo mbele utatuona. Kuna smoking zone utatuona hapo.
ndio kwa maana nakwambia, ndio kwa maana
Huyu ni mtu anaweza ingia kwa boma yangu
Nipe dakika ngapi?
nimekuambia, hii ndio kwa maana nilikwambia na chani nitumie
kiangalie.
Sawa basi.
Queen atanisaidia kupata mchumba wa dhati.
Okay, sawa basi kuja.
Kama saa hii huyu umeinvest kwake pesa ngapi?
Hey, mama ni pesa mingi sana.
Ukijaribu kufikiria amount ni kama pesa ngapi umeweka kwa
Nime
Mnanifanya pressure
huyu?
mam,
inanipanda. Naongea nini?
Mia ungepata kama niko
Shida yako ni
Hakuna historia ya
nimekununulia ploti hapa.
mdomo na hata si wewe ni
mdomo. Wewe hata sikujui wewe
Si unaona?
mdomo. Kwani wewe unanijua?
ulitoka wapi wewe? Wewe ulitoka wapi wewe?
Unanijua? Umenijulia wapi?
Wewe ulienda ghetto kutafuta wasichana.
Natoka ghetto bro.
Haki huyu
No, huyu alikuwa boyfriend yangu na saa hii simtaki.
Hata ni kama muenda.
Sawa, Sali, nimekubali, umesema unitaki.
Sikutaki.
Ai, wasichana ni hawa.
Sikutaki.
Sali.
Hawa ndio walikuwa wanakuja kuniita mother in law hawa.
Ndio mimi najua.
Hi babe.
Hi.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
How have you been? Why are you in the wheelchair?
Babe, I got an accident.
Whoa. But I thought you were just in good hands.
Nilipata ajali. But usijali babe. Nile nang'ang'ana.
Mbona umekuja na wheelchair? Na huu ni nani?
Msichana, hebu
Huyo.
Hebu ni nani?
songa hivi.
Eda, eda tigisie mwili.
Tena songa hivi.
Babe, who is this?
Kwa hii matako yako hapa.
Mam, hebu ngoja.
Weka huko. Weka huko.
I thought
Msichana.
Weka hiyo mwili yako huko.
who is she?
Wewe unaitwa nani kwanza?
No, wait, no. I'm not talking to you.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Sikuongeleshi.
Hey.
Huu ni nani babe?
Kuja
Okay.
Hizo
nitakuvava na
Mimi nimemsikia saa hii.
miaka zote.
Sasa.
Hizo miaka zote ulikuwa ukuje kunibetray.
Hey.
Ah, babe, siko betray, babe, sijai kucheat.
Unanicheat babe.
Ati una cheat, unachitiwa
Huu ni nani
Babe, sijai kucheat.
na nani?
babe? Na ako na flowers.
Hata babe, sikia, sikia.
Mimi hata sijui ametoka wapi.
Babe, acha nikwambie kitu moja. Hata huyu vile unamwona hapa hivi, amesema anijui na amesema anitaki. So
Lakini pesa amekula.
mimi nimekuwa nikifikiria naweza pata msichana mzuri, anaweza kuwa msichana, lakini saa hii sasa yeye
Alete pesa zile umesema kutumia. Arudishe.
So mimi sikukuwa
amefail exam,
Sasa ni wengi.
good enough.
ameanguka mtihani.
So mimi sikukuwa good enough. Ukaona uende to another option, si ndio?
Wewe msichana kwanza hata sijui
Ah ah, sio hivyo.
Mbona ulinicheat lakini?
umetokea wapi. Wewe
Okay.
Wewe kimya. Sijui unafanya nini kwa kiwete?
Wewe ndio unafaa kuingia ingia.
Mimi nimekaa all those years
Wewe kwanza wewe ndio unafaa kuenda. Wewe hata
Umesema ni kiwete.
ati
sijui wewe ni wa wapi.
Enda songa.
nikikungoja.
nafaa kwenda na nimekuja kuona mpoa wangu.
Wewe ndio unafaa kuenda. Wewe mimi
Patia huyu mwingine nafasi.
Hata chukua mavitu.
sikujui.
Hebu achana na chali yangu we msichana.
Wewe msichana wewe. Msichana.
Nitawapiga saa hii.
Oh, msichana.
Mom, ni venye tu na kurespect lakini huyu ningempiga.
Enda, enda. Enda, enda uzae wake mzima wako mzima wako ni kiwete.
Huyu
Sasa
Enda uzae wako
nitampiga.
babe,
Usijali, I'll be here with you.
Wa!
okay.
I'll take care of you, okay?
uzae wako mzima.
Sawa babe.
Enda. Wewe hata ni mlevi. Sijui unakuja kufanya nini na
So sasa
Poa.
ulevi yako.
unaitwaje?
Naitwa Sana.
Unaitwa Sana.
Yeah.
Huyu ndo mtu wako?
Yes.
Yeah, ameniambia anataka kuona.
Okay.
Walter, huyu ndo mtu ameshafika.
Yeah. Mimi nafurahia sana kumwona na sana nashukuru sana vile umekam, na kwa kweli naona kama wewe ndio unanipenda kwa mapenzi ya dhati.
Me, I'm ready to take care of you. Hata kama uko kwa hii hali, I'll still take care of you because I am still your girlfriend and I still remain loyal to you. So it's not a big issue. Bado nitakutake care, okay? So don't feel any less.
Sawa.
Bado nitakuchunga tu hata ukiwa kwa hii hali and we will try to look for doctors.
Na mimi utanipea heshima ama utaninyima heshima kama huyo
Yeah.
Ah, huyu ni
mwingine nimeletewa
Nitakupatia
mzuri mama.
hapo?
Huyu unamjua mama.
heshima.
Huyu ni mzuri.
I will nitakupatia heshima ma'am.
Huyu ndo alikuanga mtu wake, huyu ndio mtu wake.
Unanipatia heshima?
Huyo mwingine
Ma'am.
Kwa hivyo hata kuwa kama huyo.
achana naye ni chokora. Huyo ni chokora huyo, mimi sijui hata alitoana naye wapi.
Hapana. Junior sijua hao wasichana naambiwa walikuwa wamewekwa pending.
Hizi ni wasichana wageni napatana na wao.
Hapana.
Kama tabia ni hiyo, walikuwa wamewekwa pending waletwe kwa nani?
Mi niko ready kumtake care.
Mimi sijui hata huyu ni nani.
Niko ready kumchunga.
Sawa ma'am. Mimi sahii vile naongea hivi nafurahia sana.
Hata tumechoka sisi hata.
Kama sumaona nilikwambia hii test yangu kuna mwenye ataanguka na kuna mwenye atapita. So kwa hawa watatu mmoja ashaanguka na ni mmoja nikaa ashapita. Sasa mbakio mwingine tutataka kuangalia test yake. Sasa babe, babe
Na huyo mwingine ako wapi?
Yes.
usinichukulie negative. Nataka tu nijaribu kutest huyo mwingine. Kama unaweza nipana naye condition, cha tuone kama yeye pia atanipana naye condition.
So that means hadi kuna dem mwingine apart from mimi.
Huyu mambo yake imekuwa ngumu.
Mambo yangu si ngumu. Inaweza kuwa wacha
Mimi nashangaa tu huyu dem ametoka wapi?
Like si tushapata mtu mwenye anakupenda, huyo mwingine unamwendea wapi?
Bala huyu
huyo
Mbona
mwingine tena
mwingine
tuende huyo mwingine kama mimi I'm ready to take care of you?
ametoka wapi?
Why do you need someone else?
mimi kuja hapa, ilikuwa napea kila mtu chance yake, niona nitabaki na mwanamke mgani for me to be fair.
Na sasa niulize, na huyo
Ama kwanza ujipatie time, kwanza tuende hospitali, tushughulike vile utatibiwa, ndiye tena sasa uanze kufikiria ni nani ama ni nani.
Hapana.
Eh?
Ma'am, sahii kwa sasa si niko na wewe.
Utaweza ukiwa kwa hii hali wakagua.
Lazima achana nipe huyo mwingine chance. Si chance ilikuwa kwa wote watatu. Wawili, mmoja ameanguka, mmoja amepita. Hatujui mwingine kaa atapita au ataanguka pia yeye. Sawa. So ma'am, mimi kitu naweza kuambia msinichukulie vibaya. Mwache tujue, ndiposa mjue hata kilema anapaswa kufanya nini? Kupendwa na kupewa mapenzi ya dhati.
Of course.
Naweza kuwa nimeumia spinal cord, naweza kuwa natembea vizuri, amjui kesho yangu, si ndio? Pia mimi nafaa kupendwa kama watu wengine vile wanafanya nini?
Wanapenda.
Wanapendwa. Saa hii vile tunakwambia hivi, cheki yeah, sana mimi nakupenda sana vile unanipenda. So wacha tupate huyo mwingine chance tuone.
Na sasa juu huyo amepita.
Ndiposa kuna wengine wanaweza kuwa wanapitia hali kai yangu, wanafanya vitu zingine huko huwezi jiongelea. Hata mimi niliogopa kuongelea situation yangu juu niliogopa naweza umiza mom, naweza umiza dada yangu mdogo juu hata dada yangu ajui hali yenye mimi niko sahi. So mimi kitu naweza kuambia ni wacha tupatie mwingine chance alafu tujue what next.
Haya, huyu nimeona.
Whatever you think of, I'll still bado tu nitastick na wewe. Hata kama tutaenda kwa huyo mwingine still akukataa ama hata kukubali, I'm just ready kukaa na wewe hata kama tutakuwa wawili sita mind.
Yeah.
Hadi mkiwa wawili uko sawa kukaa naye?
Niko sawa kukaa naye because he's my person, tumekaa naye for a long time, so siwezi kataa kukaa na yeye.
Haya, tumaesana.
Na tena akiwa kwa hii hali he is vulnerable, so saa hii siwezi mwacha akiwa kwa hii hali.
Haya, tumaesana again. Na swali ya mara ya pili. Huyu msichana nimemwona ni mzuri. Amekuitikia the way you are. Haya, tuende tu kwa huyo mwingine tukamkague.
Kwanza hata mtu amechoka.
Bado tena akupende na akue kama huyu. Uko ready kukaa nao wote wakiwa wawili?
Mam, si kuwa ready kukaa na watu wawili.
Na utafanya nini?
Utafanya nini?
Wote wakipita mtihani utafanya nini?
Wote wakipita mtihani, bado nitaendelea kuweka mitihani zingine. Yeah. Nitaendelea kuweka nitaendelea mitihani zingine kivyangu.
Kivyako tu. Ukiwa nao wawili.
Juu lazima nitabata mmoja. Umesikia? Naongea akisikia. Kuna mitihani ni mingi, mtihani sio moja peke yake. Mtihani ni mingi na ule in case apite bado nitaweka kwa mtihani zingine. So mimi kitu najaribu kuambia ni kilema anafaa kupendwa na anafaa kupendwa vile watu wengine wanapendwa.
Ni kweli.
Hiyo ndio kitu naweza waambia. Mimi kuwa kilema haimaanishi sina roho ya kupenda.
Hauko any less.
Pia mimi niko na roho ya kufanya nini? Roho ya kupenda. Mimi ni binadamu pia, sifai kutengwa na sifai kuonyeshwa madharau. Hiyo ndio kitu naweza waambia.
Okay. Kitu ameongea
Pole sana maishani kwa yenye umepatana nayo ya
Choka manze jo.
manze,
huyo msichana na matusi na nini, hata kama alikuwa anakula vizuri kwako, lakini pole.
Sawa mama.
Na ujisikie karibu sana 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 hapa Kenya. Huku ni kwenu.
Sawa mama.
Na
Hata
Haya pia
usikie uko loved na usisikie any less kwa sababu sisi tuko ready kukutake care na usifeel haupendwi.
kama utakuwa kilema, hata hapa utakuwa nini.
Sawa mama.
Sema hii maua umeletewa na huyo msichana, amesema hakutaki ukiwa kilema, hakutaki ukiwa nini kwa
Mam,
Hizi hata ni
wheelchair.
So hii
So
matakataka hizi mnafaa
maua sasa
hujui alikuwa
mtupe.
inafaa tu dispose.
amepitia wapi, kama alikuwa amepitia kwa waganga wake nayo akuja uconfuse.
Tunafaa tu dispose hii maua.
So unafaa utupe.
Hiyo maua,
Kama kuna vitu alikuwa amebebana nayo simrudie.
hii maua nataka hata muomba mtupe huko hivyo.
Jua tujui nia ni gani ya kubeba maua
huku ni nini? Huku airport unaona venye ni kusafi.
Hatuwezi tupa.
Tutatafuta mahali kuna dustbin, twende tuirushe.
kwa dustbin itupwe. Hata ungejua ungemwambia arudi nayo.
Isiko mbali,
Ni vile sijui ametoka hapa namna gani,
Kuna ile huko.
iko mbali sana, lakini tukitokezea hivi tutaona dustbin.
angebeba maua yake aende nayo.
So mimi hadi sioni haja ya twende huko kwingine. Huyu kama ashakupenda,
Queen ni kupiga simu, nilikwambia lazima tuwafanyie wote honest test, si ndio?
Watatu.
Ndio ujue mtu anafaa kuwa mkweli. So kama sijapatiwa mwingine test na already nishawambia nilikuwa na watatu. Mwenye nataka kujua mwingine hata yeye reaction yake itakuwaje.
Good. Na ulikuwa umeshasema huku umemwambia kama umelanda.
Na nakuja
Unajua place anakaa?
pale nililipa nyumba na pajua juu nilituma hizo details na nilituma mpaka location. So najua huko.
So guys, madem ni watatu, mmoja amefail, mwingine amepita, kuna mwenye hadi hajui kama ameshafika. So kitu tutafanya, wacheni tumpe, yeye ndo ametupea kazi, hatutachoka. Mam, tutaenda in case apite mtihani, si amesema mitihani ni mingi, tutajua tu kama mtu ni wake ni wake, na kama si wake tutaacha tu aende, na hatutaki kumweka tu na mashida. So saizi tutaenda najua umechoka kidogo, but najua tutaenda kwanza kunywa hadi kachai ya Kenya, najua umezoea ya majuu, usikie uko welcomed.
Nimechoka.
Ukunywe kachai, urelax kidogo before to plan venye tutafika hiyo side place ako.
Sawa.
So si tu tutapita huko, unisaidie tuende na yeye, tupite huko tuende tukichukua bag zake, tuende tuziweke kwa gari.
Chukua mabags, bags ziko huko hivyo.
So ma'am,
Sawa.
Msichana umekubali tukatafuta huyo mwingine mwenzako, eh?
Nimekubali, mi nitamkubali akiwa hata kama kutakuwa na huyo mwingine niko sawa.
Kwa hivyo uko sawa wewe, uko sawa.
Niko sawa.
Haina shida basi.
hadi mkikuwa wa 10.
Wacha tufanye hivyo ndio mapenzi yake ikamilike.
Niko sawa.
Okay. Ni sawa basi. So guys, nataka tuende huko tuende tuchukue bags zake juu tulikuwa pita hii path. Juu bags angeweza kukuja nazo hadi hapa. Sana amekuja amemuaccept, lakini tumeambiwa mitihani ni mingi na hope so hutaanguka hiyo mtihani. Sana umeshasema ushasema umempenda.
I hope so. Nimempenda na nimemkubali venye yako.
Nataka to dispose hiyo maua, to dispose kwa dustbin iko pale hivyo.
Ile dustbin pale.
So my brother, my big brother, usiworry, everything itakuwa fiti.
Yes. Sawa.
Tuende urelax kidogo, najua hadi unaweza kuwa na maumivu ni tu venye tu umetulia tu hapo hivyo, si ndio?
Unajua mwanaume ni kuvumilia.
Na kujikaza, si ndio?
Lakini nafurahia kurudi Kenya. Nimekaa sana, lakini nafurahia kuona mama yangu, nimefurahia kuona rafiki yangu, na nimefurahia kuona mchumba wangu sana na nafurahia sana.
Tupite hivi. Bags ziko huko, si nani anaweza enda akichukua? Utaenda enda umchukulie, alafu sisi tuende.
Na bags zake.
Akuja na bag zake. Na Tuende huko kwingine at least. But na mbona umefurahia kumuona?
Nimefurahia kumuona, lakini kenye naomba sana asikuwe aliinvest yake yote kwa hawa wanawake watatu.
Wasichana.
Juu akienda, mimi kuna kitu nilimwambia, nikamwambia wasichana sio wazuri na atake care. Juu nilikuwa nimemwambia kijana yangu, ukienda invest tu vizuri, ukirudi Kenya ukuje ujenge nyumba moja ya ghorofa such that hata kama hutaweza kurudi tena, at least
Utakuwa sawa.
utakuwa sawa. So ni maombi yangu, naomba hakuweka yote kwa hawa wanawake wa nini wa online. Unajua hawa wanawake hawajui vizuri, walipatania online, kwa hivyo hajui tabia ya kila mmoja wao. So I hope hajafanya hivyo, ako sawa. Kuna kitu amejibakisia hata kama alipeana mingi.
Hata kama kuna mwenye ati amejifanya yeye ni gaidi sana ati anaweza potea, kila kitu tutaichukua.
Tutachukua, hakuna mahali ya kujificha hapa.
So guys, Hapa ukifika hapa Honest Show, huku mambo tunafanyanga hadi nafika mwisho, as long as sisi wote tu cooperate. Tukisema twende east tunaenda east, si mwingine anaenda south na mwingine anaenda west. Tukisema ni kwenda east, sisi wote tunaenda hivyo.
Ni ukweli.
Juu hapa at the end of the day kitu tunataka ni kusaidika na justice.
Juu sisi unaona kama huyo mmoja vile amejibehave na pengine ndiye amepewa zile pesa mingi, so anafaa atuambie ako na gapi ya huyu ile alikuwa amemwekea. Akirudi anaweza mwambia hii ni pesa ni amangu ile pesa ulinipatia nikuweke. Anafaa afuatwe, asituambie ako na gapi ya huyu, ndiye tujue vile tutajiongezea, tuone vile atasettle.
Ni sawa basi, so
Kama haitawezekana arudi tena.
Lazima justice lazima tutapata. So nataka twende huko kwa kuna gari, twende tumweke, tuende mahali kwa mkahawa, tukule, tukunywe, arelax kidogo, alafu tuende huko. Ni still ni mapema, still ni mapema, na by leo tutakuwa tushajua mbivu na mbichi, si ndio?
Sasa twende huko kwa huyo mwingine. Ni kweli.
Wakwenda ni wakwenda na wakubaki ni wakufanya nini?
Ni wakubaki.
Wakubaki.
So asante sana, umeniaminia hii kazi
Nimekuaminia.
na tuko hapa hadi mwisho, eh?
Hey. Kama sio wewe ningestuka. Juu unaona sasa kupeleka mtu akiwa mzima tena unamwona akiwa kwa wheelchair. Kama sio wewe kwanza nini kuni encourage first. Haki ningejipata kwa mstuko. Unaona kustuka ile unastuka hata unaweza anguka. Lakini unafanya kazi mzuri. Hiyo kazi mnafanya ni mzuri.
Asante sana.
Mungu amubariki.
Amen.
Juu unaona sasa sikumpata tu nikiwa peke yangu.
So
Unaona sasa ningempata tu nikiwa peke yangu, ningestuka niulize kulifanyika nini ndiye ifike hapa.
Utaanza wapi na utamalizia wapi?
Na itamalizia wapi?
Lakini kila kitu inakuanga na mipango yote tunaachianga tu Mungu.
Ni ukweli.
Sisi tunafanya yetu, tunaachia hiyo ingine Mungu. So Walter, sasa tuende hivyo ndo rest kidogo,
Yeah, nataka nini nipumzike.
na unafaa kupea mama maua yake. Unajua kuna wazazi wanafikanga hapa wakiona watoto wao hadi kama ni wao waliwazaa wanawakataa. So I think tutamalizia hapa ndo twende huko kwa parking. So guys, keep tuned. Walter ashafika. Tuone what next. Ni nini next? Huyo mwingine atapita mtihani. We don't know. So guys, keep tuned.
I don't know.
Make sure you subscribe, like, comment.
Pengine tutapata the same reaction ya huyo mwingine alikuwa anataka kumwagusa na wheelchair.
Yeah, sure. So make sure you like, comment and subscribe. Na kama huja subscribe, make sure you subscribe. Kumekucha. Thank you guys.